Unajua kuwa kati ya Wakenya watano waliofika umri wa kuajiriwa, mmoja hana ajira, ikilinganishwa na nchi za Uganda na Tanzania ambapo idadi hiyo ni moja kati ya 20. Hii ni kulingana na takwimu za Benki ya Dunia. Ukosefu wa ajira katika taifa la Kenya umewaacha wengi kutumia mbinu tofauti kutafuta kazi. Mwanahabari Hussein Mohamed anaangazia changamoto za ukosefu wa ajira na kudadisi suala zima.
Acha nikae kwenye mpini hafi njaa, lakini kwa sasa njaa imewabana na kuwakaba wengi wa Wakenya, huku vibarua wakilima juani na matajiri kulia kivulini. Uhaba wa ajira ni hadithi ya kawaida. Kutana naye Rakiel Kaoka amehitimu katika masomo yake, lakini sasa yumo barabarani baada ya miaka 2 ya kukosa ajira. Ila anawakilisha jamii pana ya Wakenya ambao wanajua ajira sasa zimeharibika kama pembe za punda. Akishikilia bango kama hili na kuweka wazi uzoefu na masomo yake katika njia mojawapo ya kuwarai Wakenya wenzake.
Let me say, for instance, I go through newspaper for Friday and Wednesday mostly. So I have to go through. If there's a job, I apply. Yeah, I've tried actually. There's some who respond. You go, you do an interview, and then you wait. After you wait, maybe it takes long, there's no feedback. And then there's some respond. You go do interview, they tell you you'll call back, but at the end of the day, they don't. So actually, I've done what I could, but now it's reached a point whereby I saw it's because I'm using the same strategy over and over again. So I said, maybe what if I try carrying a placard? Maybe it can at least bring something.
Ndiyo njia ambayo amesalia kutumia. Tulimpata katika barabara ya Limuru karibu na afisi za Umoja wa Mataifa. Yeye kutoka mtaani Kahawa, barabara ya Thika hadi eneo hili kila siku.
For the first day, actually, it was a bit difficult for me because I felt what will people talk about me? Maybe there's some who will discourage me. And then this again, another thing like carrying that placard the whole day, no lunch, even there was even no water. So the sun was a bit, it was very hot.
Kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia kuhusu ajira iliyotolewa mwaka huu, ukosefu wa ajira nchini Kenya ni mara tatu zaidi ya Uganda na Tanzania, hiki kikiwa kiwango cha juu mno duniani.
Wao wanarudia rudia wale ambao wamekuwa wazee kwa kusema kwamba ni maneno ya experience. So hiyo imeharibu wanafunzi wetu na wazazi wameumia na pesa zao, na hao wanaendelea tu kusema ni experience, 5 years experience, na watu wanaumia.
Wataalamu wanasema ukosefu wa ajira umechangiwa na uchumi wa Kenya. Katika miezi iliyopita, kampuni tofauti zimewapunguza wafanyakazi wao, zikijumuishwa za umma, za kibinafsi na hata mashirika za wanahabari, wote wakizama katika dau lilo hilo.
Let me say, when you go to campus, this thing of white collar job. So I think that can be something that is challenging us youths because we not thought maybe how to make money. Instead, we thought how to look for money. Yeah.
Rakiel akiwa kama kioo cha jamii, jamii ambao ukosefu wa ajira umewaacha katika njia panda. Hawawezi kuwa wawekezaji kwa kutokuwa na rasilimali au mkopo, na sasa kupata kazi imekuwa ni adimu kwa wengi wa Wakenya.
Si lazima waende barabarani na mabango wakisema hawana kazi, lakini mtu asikae kwa nyumba, aamuke, ajisatiti, atembee kutoka kampuni mpaka nyingine, kutoka ofisi mpaka nyingine, akitembelea hata wale watu anajua kwamba wanaweza kuwa na mtandao mzuri, wanaweza kuwapea kazi.
Kwa sasa lililosalia ni imani na matumaini, sio kwa Rakiel tu, bali wengi wa Wakenya wanaochuana na barabara kutafuta posho. Je, ipo mikakati inayoweza kuitoa Kenya katika hii mikatale ya ukosefu wa ajira?
No, I stay alone. Yeah.
Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.